Baada ya kikao cha takriban saa 2, Namwamba amesema chama cha ODM kimeweka mikakati ya kutafuta suluhu kwa matatizo yanayokikumba chama hicho, hasa baada ya viongozi 9 wa eneo la Magharibi kutishia kujiondoa kwa misingi ya kubaguliwa na usimamizi wa ODM.
Discussed a framework for handling emerging issues within the party, and it's within that framework which the committee has discussed today that those emerging issues will be handled. But those issues were not on the agenda. What we have discussed is the framework of how to resolve any and more substantively. That a framework has been deliberated upon, and when everything is ready, we will talk about it.
Namwamba anasema kuwa watafuata misingi ya mwongozo wa bunge kwenye kuteua wanachama watakaoshiriki kwenye kamati ya mazungumzo kuhusu IEBC.
Top planning and policy organ of the party. And today we were meeting to look at internal affairs of the party, and we have discussed a number of issues. Have also resolved to meet again in a couple of weeks to deal with other matters.
Hata hivyo, amesema chama cha ODM kitawasilisha majina ya wanachama watakaoshiriki kwenye mazungumzo ya kutaka wanachama wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuondolewa.
Top on those issues was the process of getting the committee, the Parliamentary Select Committee on IEBC up and running, and that process is on track. The committee should be, the names of the committee members should be tabled in the House, both houses of Parliament, starting today, moving forward. I have not been disgruntled. I'm not disgruntled. When issued with the intention of resolution to strengthen the party and to make the party move forward in a stronger position, it has nothing to do with the disgruntlement. So let us handle that when the matter comes up for substantive discussion.
Licha ya chama cha ODM kuwa na idadi kubwa ya wabunge kuliko vyama vyote vya kisiasa, chama hicho kinakabiliwa na mapinduzi ya kindani kutokana na kile ambacho baadhi ya wanasiasa wanakiona kama mikakati ya kutafuta mrithi wa Raila Odinga pindi atakapoondoka. Kennedy Asiligwa, West TV, Nairobi.